Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Napigiwa simu, Martha hali yake sio nzuri. Kaniambia mama rudi. Basi kabidi nirudi. Kurudi ndo namkutia hospitali. Nilifika Jumatatu saa 8 usiku. Ndio nikamkuta hospitali. Alikuwa hii ya Kisarawe. Kwa ya Kisarawe. Basi sasa baada ya hapo tumekaa na Jumatatu, Jumanne ile baada mpaka saa 3 tuko naye za usiku. Wakaniambia mama we nenda, huwezi ukalala huko. Nikamwambia kwa nini silale? Bia hapana, we nenda. Na manesi wakaniambia nenda, waachie dada zake wamwangalie. Nikaa nimetoka. Basi nimelala. Asubuhi saa 11 kasoro nikanyanyuka. Nikaondoka, nikaona nawapigia simu mara kwa mara tu usiku kucha sijaweza hata kulala. Basi nimeenda Gongo la Mboto kusafiri shida. Nimekaa saa 12 kasoro. Basi nikawa nimeenda mpaka nafika tu hospitali namkuta Pendo amekaa nje, dada yake. Ananiambia basi mama hayupo. Basi baba ameondoka. Basi baba ameondoka. Na jana tulivyoongea vitu tumepiga story vizuri. Ananiambia lakini mama mimi naumwa. Tumbo inaniuma na mgongo unaniuma. Dada nisugue. Mimi mama nakufa. Nikamwambia hapana. Hautakufa. Mama wewe umeokoka. Mkabidhi Mungu yote. Asema mama namkabidhi Mungu. Hebu leta mkono wako. Nikampa, akaanza kunipigisha mkono. Ananiambia mama utalia. Mama utalia. Inamisha sikio lako nikwambie. Nikainamisha sikio akaniambia, hivi mama nikifa mimi utavaa sare gani, rangi gani? Nikamwambia unaongea maneno mazito hivi. Akafanya mdole hivi. Akasema nitavaa, wavae sare nyeupe. Nasikia mama waambie wavae sare nyeupe, usimwambie mtu yoyote. Lakini mimi nakufa. Huo muda ilikuwa kwenye saa ngapi? Saa 9. Sibika nikaondoka. Tukaondoka saa 3 na dada yake, tukamwacha dada yake huyo. Ndio akawa amebaki naye. Basi ndio nikamkuta nje. Basi ameshafariki. Basi tena sina jinsi. Asante. Asante. Alikuwa ni malaria ya uti wa mgongo. Alikuwa amekamata uti wa mgongo na mishipa ya kichwa. Asante. Martha nilimzaa 95. 95 tarehe 15 5 mwezi wa 5. Nilimzalia Arusha. Na shule ameanzia Arusha. Martha kwa vipi? Yaani Martha kwa kweli mama ameniachia pengo mwanangu. Mwanangu ameniachia pengo. Basi mwambie ucheshi kuanzia utoto wake. Ucheshi. Yaani kama utani utani na ucheshi. Basi. Asante.
Pole, ni mpango wa Mungu. Mungu akishaamua hakuna namna tena, na wote ndio njia yetu sote.
Mwanangu ni Nimefika Jumatatu ananiambia mama nitakupandisha ndege. Kumbe yeye ndo anapanda ndege. Yeye ndo anapanda ndege. Hapo nipandisha ndege anakwenda wapi? Asubiri tu. Pandisha ndege wewe mzee wewe. Kumbe ndo anapanda ndege. Huyo ndo alikuwa sisi aanze kujua aliyekufa ni nani. Alikuwa
Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.